Crazy Rocket now available on PMBet.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amosi.
Amosi. Amosi, umewahi sana kuingia uwanjani Amosi. Hebu angalia hata kamera basi.
Ehe.
Eh? Umewahi sana kuingia.
Kwa sababu timu yangu naipenda sana.
Unaipenda? Ah, ndio kwanza saa 7, saa 8 hii.
Hata ingekuwa hata saa 1. Sema majukumu tu nimewahi, nimetoka mapema.
Nini ambacho kinakufanya uipende sana Yanga?
Yaani timu yangu, mimi timu yangu kwa kweli naipenda kulingana na uwekezaji wa timu yetu, viongozi wetu wako vizuri. Naona hata wachezaji wanajituma kupambania nembo ya Yanga.
Ndio.
Ndio najivunia hilo.
Vipi katika mchezo wa leo una matumaini yoyote kuvuka group stage?
Tena yaani 100%.
Nini ambacho kinakuaminisha Bwana Amos?
Kwa sababu mimi nimepata matokeo ugenini, hapa nyumbani na penyewe nitapata matokeo ugenini.
Ehe. Goli moja ndo linakupa jeuri?
Sana.
Moja tu.
Sana. Mimi sare inanipitisha.
Kumbuka kwamba unakutana na timu ambayo ina njaa kali kweli kweli.
Angalia hiyo timu yenyewe nakutana nayo.
Si ndio CBE?
Hiyo itanifunga? Nikuulize kama we itanifunga?
Unaniuliza mimi? Mpira ni matokeo yoyote yanaweza kutokea.
Sawa, we nakuuliza, ukiangalia hiyo timu na mimi timu yangu, nani atachukua alama tatu?
Lakini ule mchezo ule wa kwanza ule mlishinda kwa mbinde ule.
Sawa, nilipoteza nafasi ngapi?
Kama tatu hivi.
Kwa hiyo kocha wetu ameshatengenezea mazingira. Leo utaona kipindi cha pili chuma mbili.
Chuma mbili. Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Alafu kwa nini Young Africans inapata sana matokeo kipindi cha pili?
Ndio ukiona hivyo, kipindi cha kwanza wametoka bila kufungana.
Ehe.
Kipindi cha pili wanakuja sasa tupambane kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. Wanaingia kwenye mfumo.
Ewa.
Mfumo wa nani?
Tena mfumo wa Gamondi.
Bwana Bwana, shukrani sana.
Sasa. Asante. Haya, asante. Haya.
Bwana, mashabiki wanasema ilipo Young Africans wapo, hata kama ingekuwa mechi saa 5 usiku wao saa 1 asubuhi wako hapa. Mimi sijui nini ambacho kinawasukuma mashabiki hawa kuwahi kufika uwanjani kabla ya mchezo, kabla ya muda husika. Mzee.